Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshauriwa kuanzisha mafunzo ya usalama baharini katika vyuo mbalimbali nchini pamoja na jamii kwa ujumla. Ushauri huo umetolewa na mkufunzi kutoka Chuo cha Ubaharia Dar es Salaam, Benson Benford, wakati akizungumza na wananchi pamoja na wanafunzi kwenye maonyesho ya wiki ya elimu ya vyuo vikuu yaliyofanyika katika uwanja wa Gombani uliopo wilaya Chake mkoa wa Kusini. Amesema kwamba kwa vile Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeelekeza nguvu zake katika zana ya uchumi wa buluu ambao una dhamira kubwa ya kuwakomboa wananchi, kuna kila sababu wananchi hao kupatiwa mafunzo ya usalama baharini.
Sisi DMI tuna mahusiano makubwa sana na uchumi wa buluu kwa ujumla, kwa maana ya kilimo bahari, kwa sababu kilimo bahari maana yake ardhi yako ni maji, na kama unatumia maji basi utatumia dau, utatumia ngalawa, utatumia chochote chombo cha kuweza kufanya wewe ufanye kazi kule. Kwa hiyo DMI tunaingia moja kwa moja kwenye swala zima la usalama. Akishakuwa salama huyu mtu anayefanya kazi, tunaamini usalama ni mambo matatu. Usalama ni wewe mwenyewe, chombo na mazingira yako. Hivi vitu vitatu vikishakuwa salama, ina maana usalama upo tayari. Kwa hiyo sisi tunashughulikia sana dhana nzima ya usalama, kwa sababu bila usalama pia hakuna kitakachoendelea.
Benford ameongeza kwa kusema kwamba bado kuna uelewa mdogo hususan kisiwani Pemba katika kujifunza harakati mbalimbali ikiwemo uokozi, ukizingatia kwamba visiwa hivyo vya Unguja na Pemba vimezungukwa na bahari.
Pemba imezungukwa na bahari na ina eneo kubwa sana la shughuli mbalimbali zinazoendelea kuhusu bahari, lakini uelewa masuala ya usalama baharini uko kidogo, na sababu kubwa natumaini ni kwa sababu kwanza vyuo vinavyotoa elimu hii hakuna kwa upande huu, na umbali kutoka tulipo Dar es Salaam mpaka huku ni mbali, ukiangalia hali halisi ya jiografia na wananchi ambao wanafanya shughuli zao mbalimbali, huwezi kumtoa huku akaenda Dar es Salaam wiki moja mbili au mwezi kujifunza wakati ana familia na shughuli zinamtegemea aendeshe shughuli zake, na yeye mwenyewe ndio mzazi. Kwa hiyo tumeamua kuja huku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya pia upembuzi yakinifu.
Kwa upande wao, walimu na wanafunzi waliofika kwenye mabanda ya maonyesho wamesema kupitia maonyesho hayo yametoa fursa mbalimbali za kupata uelewa na kutambua fani mbalimbali zitakazowawezesha kujiendeleza kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kujiajiri na kuajiriwa.
Ambazo zinapatikana katika chuo hichi ni kutengeneza mabaharia ambao wanakuwa ni waendeshaji wa meli au uongozaji wa meli, lakini pia kuna uokozi ambao wanaweza kusaidia katika kuokoa meli ambapo zinapata ajali. Kama tunajua kwamba visiwa vyetu vimezungukwa na bahari, tunatumia sana meli kwa ajili ya usafiri kutoka Pemba kwenda Unguja, kutoka Unguja kuja Pemba, au kutoka Unguja kwenda Dar es Salaam.
Ni watu wengi ambao wanatumia bahari katika shughuli zao tofauti. Kwa mfano, wanatumia bahari katika usafiri, lakini uvuvi, mambo ya kuogelea. Sasa nimekuja nijifunze juu ya swala zima la bahari na jinsi ya kujiokoa katika bahari na vifaa vinavyotumika baharini.
Nikiripoti kutoka hapa katika mabanda ya maonyesho ya elimu ya vyuo vikuu yaliyofanyika kiwanja cha Gombani, ni mimi Suleiman Said Ali, na hili ni Jicho Letu TV.